The first beautician was a woman. Bila mashini, bila blow dry, bila tongs za kushika nywele, anachukua kikombe mzee, anatoboa na misumari, anaweka makaa ndani, anakuweka katikati ya miguu, anapaka na mafuta ya kupika. Sisi wote tukikuona center tunaguruka, na hujatoka salon, umetoka katikati ya miguu ya mama yako. Eh? Nyinyi mmeanza kujipaka makeup juzi. Uliza Tanyasis, alianza kupakwa serega akiwa katoto, anapakwa mpaka anakuwa wa red. Mama, naongea kuhusu mama. A woman is an inventor. Mwanamke hawezi jiangalilia ati hapa hakuna kitu, anatokanga na idea ya haraka haraka, nini kinaweza tumika kabla. Mtoto anachukua maharagwe ama anachukua minji anaweka kwa mapua. Mnyinyi mnastuka nyinyi wote, kai mwana ndekera jogo inioro. Mama yake anakwambia nipe dakika 2, anaenda kwa nyanya yake, anakuja na mbake. Mtoto anawekwa hii mapua na inafungwa. Hiyo njahe ikitoka kwa mapua yake inaweza kuwa risasi. Huyo ndiye mama. Bwana Yesu atukuzwe. A woman is the first nurse. Anakuosha polepole, anakupanguza, anakupaka mafuta vizuri, anakuvalisha nguo immediately, anakushika hivi, unalala na huku ana usingizi. Na hata saa hii hivyo ndivyo wanawake wanafanyanga wakitupora. Wanajuanga hiyo kitu haijawahi ondoka. Mwanaume akiwa mwanaume na kakijana kasaizi wote ni the. Hata ukisikiza nyimbo za Kikuyu, wale wanaume wote waliibiwa, kuna mahali walilambwa ama wakaguzwa. Ugakamumunyania, ugakahura kisi, ucinikahoyaga tigiti. Si ni ukweli? Because wamama they are the first nurse. Na wao ndio wanaweza kukwambia where the feelings of a man lives. Na hapa hakuna mwanamke ameolewa hajui pahali bwana yake anaguzangwa anaenda chini. Hiyo mambo tutaongea usiku, hiyo sio ya saa hii. Lakini akitaka pesa, kuna lugha ya kuitisha pesa na kuna lugha ya defense. Sababu mwanamke anaweza jidefend upotee. Huyo ni mwanamke, the first nurse. Anajua mpaka kukushika vizuri, anakuwekelea kwa kakondoro vizuri, anakuweka unalala vizuri na huko ana usingizi. Bwana Yesu atukuzwe. That woman. Ni vile wanawake mlifika mahali mkasahau nyinyi ndio waanzilishi wa chochote kizuri ambacho kionekanacho. Without Grace Waithera there could have no Bishop Ben. Bwana Yesu atukuzwe. A woman is the first teacher. Na ndio maana tunawaambia it is your position in godliness. Kwa sababu kile ambacho mwanamke hufunza mtoto kinaendanga mpaka kwa akili ya kuweka na hakitokangi. Hata sisi majina yetu ni nyinyi mlifunza watoto. Mimi hakuna mahali nilikaa chini nikaambia watoto wangu ninaitwa dadi. Ni mama yao aliwaambia. Kwa hivyo ni kumaanisha kama angewaambia huyu anaitangwa Mushakwe, hata saa hii watoto wangekuwa wananiita nini? Na wasikuwe na shida. Hiyo ndio jina walipata nikifanya nini? Nikiitwa. Lakini mama yake akamwambia huyu anaitwa baba. Sema baba. Na ndio maana wazazi wanawake watoto wenu wote wanaanzaga na jina ya baba yao. Kwa sababu wewe unafikiriaga mtoto anakujua. Sasa wewe unamfunzaga ya mwenye hajui. Sababu ni sisi hatujulikani. Ukitoka 6 mtoto atakuona saa 1. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kwa sababu you are not selfish, unamfunzaga jina ya mwenye haonekani sana. Unamwambia huyu ni baba. Sema daddy. Sema kabla upeleke mtoto wako shule, already unakuwa umemuenroll kwa shule. Ni vile wewe hausahihishi venye anasema ama kuandika, lakini already unakuanga umemfunza. That means your position in godliness can Rescue this generation, can rescue the society, because if you can teach me to say my father, you can also teach me to say my God. Kama unaweza kunifunza uniambie baba yangu anaitwa baba, unafaa pia kunifunza uungu, tabia na mienendo mizuri ya kukaa ndani ya Mungu, kwa sababu mama husikizwa, mama hupendeka na mama huvutia. The first compassion, mimi huwa nahubiri injili ya compassion, sitakangi mambo mengine. The first compassion I encountered was from my mother. Mimi tumeishi na baba yangu hiyo miaka yote na hajawahi ninunulia kitu. Hata kama ni yeye alikuwa anapea mama yangu pesa, sitaki kujua. Mimi nataka kuona akifanya yeye mwenyewe nifurahi. Mama yangu tukienda na yeye safari, mkae kwa matatu hivi, chochote kinapita lazima ununuliwe. Switi, smoky, machungwa, mpaka ukifika nyumbani ni kulala tu, wewe umeshiba. Lakini baba yako unaenda kuangalia mandizi una, we tarana, angalia huku nikuone, ukiangalia huyo mtu wa smoky na baba yako anaangalia mbele hivi. Kwanza kuna sura wanaume wanaekanga, wewe unaweza ongeleza mtu amekaa hivi, mandizi inapitishwa, unasikia kuangalia, unaambiwa wewe takugonga. Lakini mama na mama, hata mkitembea na yeye barabarani, hata chokora ikuje, ataona kama ni mtoto wake amezaa. Unaona tena ile alikuwa amekununulia, ametoa, amepatia we chokora, sikaribie baba yako wewe, sikaribie mtu we, because that is who we are. Anything beautiful in this world is shaped by a woman, from the physical life to the spiritual life. Hata yule mtu alishughulika sana kuona kama tumeenda kanisa, sio baba, ni mama. Mama ndiye anaosha mtoto Sunday school asubuhi, anamvalisha tunguo vizuri na anamfungilia shilingi 5 hapo. Wao ndio walitufundisha hata kutoa sadaka kanisani. Baba hawezi, hata anamkanga tukiwa church. The first person to teach us virtues and etiquette, it is mothers. Mama ndiye tabia yote ambayo unafanya imetoka kwa mama yako. Kwa hivyo ukiona mwanamke ni sumbua, si yeye, ni mama. Ukiona pere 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 hanyamazi, chunguza mama yake. Kuna msichana aliolewa, na wakati aliolewa chapati, bwana yake aka notice chapati zake zote sio za round. Kila chapati hapa kwa kona iko na C. Bwana yake akashindwa, si lazima nijue kwa nini chapati za bibi yangu hapa kando ziko na C. Na tumemnunulia kitu yote ya round ya kupikia, pan ni ya round, kwa nini iko na C? Wakati aliulizwa akasema hata yeye alipata mama yake akipika hivyo. Sasa ule bwana yake akataka kujua the theory why. Akaenda akauliza mama yake, kwa nini msichana wako anapikanga chapati ziko na C? Baba ya msichana akamwambia hata huyu anapikanga hivyo. Sasa wakataka kujua tena, naye mama yake akasema hata mimi nilipata mama yangu akipika. Na kwa sababu shosho yao alikuwa uhai, wakaenda kwa shosho yake wakamuuliza, kwa nini chapati zenu zote kama familia zinakuanga na C? Shosho ndiye alisema ni rogeo yangu ilikatika kitambo, ikakatika kakitu kanakaa C. Sasa ndio ipike bila kuchoma, nilikuwa nakata chapati vile rogeo ime. Because some things are generational, you live to each other, mnaachiana. Kwa hivyo ni kumaanisha mwanamke anachofunza dunia, dunia itakishika na itembee nacho. Na ndio mnaona sasa wakati huu hatuna a disciplined generation. The last disciplined generation ni sisi. Hii generation nyingine ndio unasikia mtoto ako na miaka 14 na mama yake ako na miaka 21. Are we together? Hao ni wale watoto hawapati mama yao wakiomba. Sisi tulipata mama zetu wakiomba. Hata wewe ukiingia bedroom yake unakuta mama yako amepiga magoti na wewe unapiga.
Alikuwa peke yake akiomba, lakini amen anasikia mbili. Anaomba, anamaliza, unasikia ameombea baba yako vizuri na jana alimpiga. Lakini unasikia akisema Ngai ũrathime ithe wa Mwangi. Karigwo Mwangi ũrĩkũ? Na nĩguo ira mũthee anĩtie mũkũrũ ũngĩonaga. Hata wewe ukajua, hey, kumbe hata kama amepigwa bado amemuombea. Unasikia mama yako akiombea adui na unajua kabisa ulifukuzwa kwao wakipika chapati, lakini anaombea jirani. Ingia hapa kwa Kongo uwainue, uwatende mema. We unashindwa, aya wainue na wameninyima chapati. Wazazi wetu wakatufunza mambo kama hayo, tukasikiza, wakatuonyesha njia za Mungu. Lakini leo hii rika hii watoto wao wanaachangwa nyumbani wakiona movie, mzazi akija church, kwa sababu tabia ya kwenda kanisa iliachiwa hawa, lakini wao hawajafunza watoto wao kwenda kanisani. And that is your position in godliness, because whatever a mother teaches, it is consumed to the destiny. Na nimekwambia hivyo, angalia Gen Z wetu wanasema hawana kanisa, hawana political party, hawana leaders, hawana, wanasema hawana chochote, wao tu wako na acio nio matarereka. Why? Because wao on Sunday mzazi wake hakuji kanisa, anatafuta boyfriend yake, wanawekwa gari wote, mtoto, mama, boyfriend, wote wanaenda swimming pool. Mama anavaa bikini na anavaa bra peke yake, anaanza kuswim akikiss boyfriend na mtoto wako hapo. Utasikiza huyo mtoto nini? Utamwambia nini? Huyo mtoto anajua sasa hiyo ndio tabia ya hii generation, anajua hiyo ndio maisha yenye tunafaa kuishi. Bwana Yesu atukuzwe. Anajua hiyo maisha ndio tunafaa kuishi. Kama mama hatakuwa strict, sioni vile tutakuwa na generation kama ile sasa sisi tuko. Kuna uwezekano sisi ndio generation ya mwisho, na ndio unaona saa hii kanisa ikipigwa, hii generation ndogo ndio inaingia, sio nyinyi, sio nyinyi. Bwana Yesu atukuzwe. Sababu wewe umeishi kuzaliwa ukatoa sadaka kanisani na hujawahi kufa na hujawahi kuwa maskini. Lakini huyu mtoto mwenye hata hajaanza kazi, hajamaliza university, anaambiwa pastor yake ni mwizi, bishop wenu ni mwizi. Na wanasikia na wanaipenda hivyo, kunasemekana wanapenda na wanasukuma hiyo agenda ndio kanisa iishe, kwa sababu kanisa inajaribu kuweka sheria na kuweka tabia ndani yao ambazo hawazitaki. Sababu wanaona mama yake akikuja kanisa amefunga kitambaa, wanaona huyu ni mshamba. Msichana anataka anyoe kinywele hapa laini moja na kengine ashuke hivi na huku hakuna kitu. Wanataka hivyo. Ukiunashindwa ule ni msichana anatembea ama ni mwanaume. I am praying to God that we will have a generation like you. Wewe ulienda kanisani ukakubali kufunzwa ukafika tabia fulani, na ndio maana hata kwa harusi yako kuliimbwa ni watoria na ũkĩinĩrwo ndũrĩ wa magendo wĩ wa Emmanuel. Rĩu hiko iria twĩ nacio ti cia Emmanuel, nĩ cia magendo. Ũrahikia mũirĩtu ũtekũmenya nĩ mũnyui wa bangi. We wakũrire wĩtigĩrĩte bangi, mwana waku arathiĩ nayo cukuru. Until we return the mother to the godly position, we will no longer have a godly generation. We will no longer have a godly generation. Sisi zamani hata ungeenda tu, I'm sorry to say this, ungeenda tu kwa nyumba yenu ama nyumba ya nyumba uone nguo ya ndani ya mzazi, ulikuwa unaona kama umekuwa kipofu. Kai nindatuika gĩtumumu. Saa hii hata zinaachanishwa kwa meza hapo. They don't care until the mother goes back to a godly position. We will no longer raise godly children. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu sasa mzazi ambaye tuko na yeye ni yule mzazi mtoto anajua hakuna kitu kingine mama yake anaona ni movies. Mama akianza movie asubuhi hata haendi kazi na hakumbuki kunapikwa. Sasa hatuna yule mzazi alikuwa anaingia na msichana wake jikoni. Hata hapa najua wazazi hawa wachanga ni watoto wachache sana wenu Wanajua kupika. Mimi ukija kwangu, wale washai kuja kwangu wako hapa, wanajua mimi napenda kupika. I love cooking. Na ni kwa sababu nilifunzwa na mama, na mimi ni kijana. Mimi ndio kitinda mimba. Mama akienda kibarua alikuwa ananiambia waumira cukuru ukere nyeni na uruge ngima nĩngũka. Unang'ang'ana nao huko, unaungua miguu, unaungua mikono mpaka unazoea. Saa hii mtoto wa saa hii hata kumwambia atoe sausage jikoni akule, afadhali iungue. Na ni sausage. Hebu imagine mimi nikiwa Gishagi uniambie nitoe sausage, si niikunywe pamoja na hiyo mafuta ikiwa moto? Ni kuikunywa mpaka na hiyo mafuta sausage. Bwana Yesu atukuzwe. Ati unaona mama anakaa chini ana watch love movies na mtoto wa grade 7. Anaona zile vitu zinafanywa zote, anajua dunia inakuanga hivi. Wakati utaenda utoke uende, ataona mbaya kushinda hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Ataona mbaya kuliko hiyo. Na ujue right now agenda ya wazungu, agenda ya wazungu, na msikize hapa wazazi, agenda ya wazungu, mambo ya gayism na lesbianism, ciana kuonana kĩmwĩrĩ andũ a hũra ũmwe, wanazisukuma through movies na cartoon, wanazisukuma through movies and siku hizi hata ukienda kitu inaitwa Netflix, uweke movie hapo hapo juu inakuambia, inakuandikia alcohol, nudity, language, inakuandikianga hapo juu. Ati hii movie ndani yake utaona walevi, watu wakiwa uchi na usemi ambao haufai. Ama nani anaonanga Netflix? Si zinaandika kama ni ya vita inakuandikia hapo action, intimidation inakuandikia hapo. Na wazazi mnafikiria mkienda after mmetoka kwenu nyumbani, mnafikirianga mmeenda na internet ama mmetoka na TV. Sasa ile movie wewe unakataa kuona imeandikwa nudity, alcohol, sex, hiyo ndio wanataka. Lakini ikiingia pale ndani anapata ni mwanaume kwa mwanaume wanapendana. Bwana Yesu atukuzwe. Cartoon, juzi kuna TV ilifungwa. Ilifungwa kwa nini? Walileta cartoon kanapeleka cartoon zake extreme. It was pushing gayism na ni cartoon. Sasa cartoon si ni alika ya kina Hassan. Huyo mtoto utamwambia nini? Bwana Yesu atukuzwe. Huyo mtoto utamwambia nini? Wakifika secondary school wanapatana na watoto wameharibika kukushinda. Until the mother returns into godliness, she will never raise a godly child. Ndio unaona wasichana wanasema mimi siwezi olewa, mimi siwezi. Hapa Roysambu, nyinyi mnaonanga kwa news wasichana wangapi wamechinjwa hapo? Unakuta msichana na hutasikia mama wa rika yako, ni wasichana wa second year, first year na third year. Hutasikia mama wa rika yako, isipokuwa tu wale walichukuliwa picha na mzungu. Nacio no gwethera ciana ndoka. Kwanja muheo mwainukirie twana agicoka. Are we together? Until the voice of a mother, what I am protecting now, it is the voice of the mother. Acha nikusomee maandiko yako hapa, sababu niliwaambia leo siongei mingi. Jioni ndio nataka kuwa na nyinyi, hiyo hata munikimbize. Katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 16. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu ambie huyo mama mmekaa karibu naye, mwambie tabia za nyumba yako ziko ndani yako. Vile utataka wakae, hivyo ndivyo watakaa. Bwana Yesu atukuzwe. Mathayo 2 kuanzia mstari wa 16. Unaweza kuja hapa nipatie kwa Kiswahili. Unaweza kuja Jacinta unisomee.
Patie kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi hawana Biblia, wale waliacha. Ndipo Herode, ehe.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu wakawaua watoto wote wa wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi.
Hebu sikiliza hapa. Mfalme Herode wakati hasira zake zilipanda. Bwana Yesu atukuzwe. Acha niwakaribia hapa ndio niwapee hii dose. Wakati Herode aliona ya kwamba hasira zake zimepanda, because let me tell you, the protector of a generation is the voice of a woman. Bwana Yesu atukuzwe. The protector of the destiny is a woman. Is a woman. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha nikwambie kitu kimoja funny. Nikwambie hiyo kitu funny na utasikia ni funny na sijui vile utaibeba. Hebu sikiliza. Sisi wanaume, sasa nimeongea nikiwa mwanaume. Sisi wanaume tunaweza patia huyu mtoto, tupatie huyu mtoto, tupatie huyu mtoto, tupatie Mary mtoto na wakae na watoto. Lakini wewe hata ukitafuta watoto kwa wanaume tofauti, wote lazima watoke tumbo yako. Haya, zinanyita. Wanaume anaweza weka mimba kwa wanawake watano, lakini wewe hata ukipata watoto na wanaume watano lazima wapitie tumbo yako. Because God had to protect the dignity of the society. A woman is the face of dignity. Na ndio unaonaga wanawake, wanaume, hata wewe mwanaume wako wewe mwenye amekuoa, hata watu wakisikia alikuwa lodging hawawezi stuka. Wewe enda ati twacemania na Janet wa Jamwas akiuma rumu. Kwanza hiyo jina room ni mbaya, na lodging, jina lodging na room ni mbaya. Lakini hapa hata tukisikia ati tumekutana na Jamwas ametoka lodging, wewe tu ndio utasikia ikiwa ngumu, lakini sisi tutasikia wanaume wanaendanga. Lakini wewe, because you are the dignity, the face of dignity, the face of virtues, the face of behaviors. Na ndio maana mwanamke aliposhikwa akizini, wanaume walificha mwanaume wakapatiana mwanamke. Niliambia kanisa siku ingine hapa, mimi na Shiko huyu, wacha nitumie yeye juu ni walika yangu. Mimi na Shiko tukitolewa nguo zote hapa, tutolewe nguo zote hapa, hasiwezi fika pale kwa mlango kama yeye hajavalishwa shuka. Hata unaweza kuta amevalishwa shuka na wanaume wenzangu. Mimi nitafika kwa gate na nianze kufuatwa na vihe na nienda hivi, kwa sababu mwanamke ndiye sura ya dignity, na uchi wa mwanaume sio uchi, uchi wa mwanamke ndio uchi. Je, unaonanga vitu vingine vikiongewa na wanaume hata katika siasa mnasikianga tu ni kawaida, lakini wacha itajwe na mwanamke, itajwe na mwanamke, inasikikanga uzito wake. Mwanamke ana uzito. Bwana Yesu atukuzwe. The protector of life is a mother. Leo ukipata mimba useme haitalala, haiwezi. Kwa hivyo generation kuwa mtoto kama mimi kuwa nahubiri, nafaa kuwa na shukrani nyingi sana kwa mama yangu, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kunimaliza, amalize destiny, ama aniweke anitunzie destiny. That is a mother. Unajua siku hizi wamama, frustration za maisha zimekuja, zimefanya mjisahau. Vile Herode alifanya, Herode akakasirishwa. Wakati Herode alikasirishwa, yeye akaamua kile atafanya, atamaliza watoto wote na ataanza na vijana, na akasema wote vijana walio na umri huu wamalizwe, because sometimes the male gender is never compassionate. Nikiwa mwanaume, male gender Is never compassionate. Sisi tunakuanga hivyo wanaume. Hata tukikufa nyinyi ndio mnakumbukaga. Nyinyi mkikufa hatukumbuki. Ha? Ndio unaonanga hapa shosho ameitwa atoe ushuhuda. Anasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, tusalimiane akiloli. Majina yangu ni Mary Ngonyo. Wa mzee alikuwa anaitwa Samueli. Sisi hauwezi sikia. Oh, atubeo kwe. Julius aririkana twaro wake. Oh. Sisi tunakaa brutu. Ukichomoka tuna search ingine tunapea na kuconnect. Ni ngumu sana usikie mzee akisema haleluya. Haleluya. Majina yangu ni Karanja, wa mwanamke alifariki alikuwa anaitwa Eunice. Ushawahi sikia? Lakini hakuna shosho anaweza simama hapa asahau mzee hata kama aliaga miaka 50. Sisi hatukai hivyo. Roho yenu ndio inakuwaga moja. Roho yenu ndio inakuwaga. Roho za huyo hata ya Pastor Julius uingie ndani. Uone imekatakatwa kama ploti za kuuza 50 by 100, 40 by 90, alafu sasa bibi yake anagawiwa eka. Bwana Yesu atukuzwe. Mzee mmoja aliuliza bibi yake, nikikufa, bibi yake akamuuliza, nikikufa unaweza oa mtu mwingine? Bwana akamuuliza, nakosa aje na wewe sasa, si hii mtakaa aje peke yako na maandiko yamekubalia? Akamuuliza, na sasa atakuwa anakaa huku? Kwani atakaa wapi kwingine? Na anaweza vaa viatu zangu? Huyo haziwezi mtosha, anavaa namba 6. Already yako. The male generation, the male gender is never sorry. But a woman, the compassion of a woman can change the society. If JCM tunataka kwenda mbali, lazima wanawake wote wa JCM wahubiri hii injili ya compassion na njia kubwa hata kuliko sisi wanaume. Wakati Tabitha alifariki, dunia yote ilijua, kwa sababu alikuwa anashona sweta, anapea maskini chakula. Unataka kuniambia kwa hiyo kijiji yote ya Jopa hakuna mtu mwingine mwanaume alikuwa anapeananga? Lakini kupeana ya mwanamke ilikuwa na uzito, kwa sababu moyo wake unajulikana unakaa hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Wanawake tu peke yao ndio wanaonaga watu na wanyama ni the same. Na ndio hata kuku ikichinjwa wanafungaga macho. Sisi kuichinja ni kuikanyaga shingo. That is the difference. The compassion lifestyle of a woman can change a lot. Na wanawake mna nafasi kubwa sana ya kuletea ufalme huu mavuno. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kuletea ufalme huu mavuno. Mimi nasemaga mimi ni bishop na sikataangi, lakini si mimi ni mwanadamu bado. Sometimes tunakujaga hapa. Na yeye kwanza amefanya vizuri, nasema hivyo akiwa nje. Tunakujaga hapa Sunday hatutaki kuonana. Si mimi ni bishop, si kwani nataka kuficha? Mfikiria ati mnahubiri yangu na malaika. Mnachia mnahubiri ni malaika ati he mathaguthi nikirite ndarikia no kumbuka. Sometimes tunakujaga hapa, sisikii kumuongelesha. Lakini tukiambiwa angalia jirani yako. Na kaonanga hapa akaniangalia hivi. Na mimi sisikii, na hata maybe ni mimi nimemkosea akaninyamazia. So kuninyamazia na mimi nikakasirika. Urake ngirira niki wewe? Na wake wa wachungaji hapa mna kazi. Wake wa wachungaji, Bwana asifiwe. Hapa mna kazi. Either mkasirike ama msikasirike, lazima mtunze kanisa. Lazima mtunze. Wewe attitude zako acha na huko kwa ng'ombe. Mkiingia kanisa patiana attitude ya kanisa. Mkitoka ibada muingie gari, sasa wewe piga kelele. Lakini sasa ukitoka huko na attitude utaipatia washirika wote na hatuna haja nayo. Utaanza kufanya wamama watoke kanisa. Mimi sometimes hata ni ngumu sana hawa washirika wajue, hata hawajawahi jua siku yenye tumekosana na siku yenye hatujakosana. Sababu turn to your neighbor na kaonanga. Lakini mimi sisikii kumsalimia, mimi sisikii kumuongelesha. Sababu na wanaume unajua sasa na sisi tukimea tumemea. Ego. Na the only person who can tame a man's ego, it's a woman. Kukosa tutakosana, Kunyamaziana tutanyamaziana, lakini kazi ya Mungu lazima ifanye nini? Iendelee. Wewe mnyamazie kwa gari, lakini mkifika tu mshuke hivi gari, muone mmeona na watu wawili wa kanisa, changamka. Nikuletee maji baridi ama moto, ya ndimu ama yenye haina ndimu, nginya karigo oh kaenda kunjuraga. Are we together? Ili hii kazi ya Mungu iendelee, kwa sababu ukileta attitude yetu nyumbani uichanganye na washirika ambao bado wanapitia hali ngumu, si tumeharibu kanisa? Unawe una imagine ukisalimia mama kanisa akusalimike hivi mzuri, hiyo kanisa unaweza kaa wewe? Mimi natakaga na kusalimia mpaka unasikia bishop amenisalimia. Ama niangalie kwanza hapa tunasalimiana kama tumeangaliana. JCM hapa hatusalimianangi kama umeangalia kando, ni ndani ya macho. Guku tutigeithanagia urorete mwena na twagaithania no nginya turutanire wĩira nigetha okorwo nĩ ũkũnguĩire ũru, maandĩko maugaga wĩira nĩguo watoririe ũru wa thũ ciao, ngũtoria na wĩira. Na no nginya ũrore maitho tondũ hinga imenyagwo na kwaga kũrora mũndũ maitho. Ona gũkũ ndũkareke mũtumia akũgeithia ta kũrora kĩ, mwĩre ndũrandora maitho thĩiniĩ, hinga citiroraga mũndũ. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩrĩa Herode ambirie, wakati Herode alianza kuua vijana, ni sauti moja ilisikika. Ehe, soma hiyo maandiko.
Ndipo Herode
Ah ah. Hiyo
ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
Wakati Herode alianza kuua watoto, sauti iliyosikika ni ya Raheli, Rakeli. Na maandiko yanasema ya kwamba alitoa sauti hata asinyamazishwe, kwa sababu aliona watoto wake hawako tena. The voice of Rachel. Lazima wanawake walioketi katika ukumbi huu warudishe kilio cha Raheli ndani yao, walilie wasichana wanaoenda kufanya tabia ambazo hazifai. Kilio kililiwe vijana ambao wanaenda kufanya mambo ambayo hata desturi na tamaduni zetu zimekataa. Kilio cha wanawake hao lazima kirudi tena, ili walilie kanisa lisimame tena, walilie nchi isimame tena. When women are silent, wrong things do happen. Raheli akajua hapa, nisipolia, nisipolilia hawa watoto hawatarudi. Naye Mungu akaja akaambia Raheli, be sure watoto wako watarejea. The generation was restored because Rachel decided to make a voice and cry. Lazima wanawake wakubali tena kulia, na hiyo ndio sauti ambayo wanawake wamenyimwa, ndio imeibiwa. Na hata nyinyi wanawake mwache kuwa adui ya mwanamke mwenzenu, kwa sababu adui ya mwanamke siku hizi si mwanaume. Adui ya mwanamke siku hizi ni mwanamke mwenzake. Ndio unaona wanawake wengine wakisema mimi sitaki urafiki ya wanawake. Kuna watu wanatembeaga na wanaume na hafanyi tabia mbaya, lakini akiwa na wanaume ana feel ako safe kuliko akiwa na wanawake wenzake. Mwanamke akinunua kagari na hajaolewa ni single, ehe, ehe, niliwaambia hiyo makeup amerudisha ni ya kuvutia wanaume. Na labda huyo mwanamke amejitolea kwa kabiashara kake akakusanya 200,000, na siku hizi ukienda Mombasa ukiwa na 200,000 utarudi na kagari ulipanga kila mwezi pesa kidogo. Lakini mwanamke hataki kuona mwanamke na gari. Sisi wanaume ukiona mwanamke na gari hata ni wewe unaifanya test. Gaka ni wagurire kega. Wewe mnaitanaga watano kwa choo. Kai asiko wakoi kai na wanyambura. Nĩ ndamwĩrire ĩno kanitha arũme megũkamwo ũguo gũkamwo ũguo. Yaani huamini mwanamke mwenzako anaweza tia bidii anunue gari. Huamini mwanamke mwenzako anaweza tia bidii anunue ploti na ajenge.
Instead of encouraging your fellow women, you are discouraging them to a point of stealing their enthusiasm. Yani hata yani mnaiba mpaka ile moral. Bwana Yesu atukuzwe. Mnaiba ile moral iliyo ndani yao. Mwanamke akikuja tu kukwambia, "Mimi nasikianga niko na mwito wa kuhubiri," ui, ni kama amekwambia amenunua bunduki. Wewe ndio adui ya mwito wa mwanamke mwenzako. Na mimi JCM, kama unasikia kabisa wewe kazi yako umekuja hapa kuvunja wengine moyo, wewe tumekupeana kama sadaka huko, enda jeshi la wokovu. I know and I believe that this house is seated by encouragers. Watu wanaweza kuambia mjane kama Shiko, "Shikilia imani, tuendelee, utasimama, tutakushikilia, tutakuombea, mimi naona unaweza." That woman, huyo ndiye mwanamke tunataka. Bwana Yesu atukuzwe. Eh? Wanawake wengine hawataki kuona boma ya mtu imesimama, na wao ndio wanatengeneza vita, hata mwenye boma hajui. Mwanamke mwingine alikuja akaambia rafiki yake, "Gari yako inakuwa KCU, nimeiona kwa lodging imepakiwa hapo nje, bwana yako lazima ako huku." Akamwambia, "Mimi bwana yangu ako hapa amelala." "Ni bwana wako alituomba gari." Wakwa gũkũ nĩ waku tũhoire. Rĩu gũrũka ũthiĩte ũguo ũkiuga mbuta ambulance. Wako hapa, wao ndio wa kwanza kuvunja watu moyo. Bwana Yesu atukuzwe. Kama hatutalia kilio kama cha Raheli, watoto wetu hawatarudi. Ukisikia tu mama fulani akisema, "Mimi msichana wangu ninamuona akichat na wasichana wenzake, ninaona kama amekuwa lesbian," wewe ndio wa kwanza kuhubiri hiyo kijiji yote. Mwarĩ wa Wangugi. Badala ulie. When Rachel was crying, Rachel was crying. She was not only crying for her own children, she was crying on behalf of all children that have been killed by Herod. Wale wote Herod alikuwa ameua. Mungu, maandiko anasema mbinguni, Mungu akiwa mbinguni akasikia kilio cha Rakeli, kwa sababu maandiko anasema ya kwamba hata hakuwa anatulizika, hungemtuliza. If a woman in this house you cannot cry again because of your house, hiyo nyumba itajaa giza. Wacha kushinda ukienda kuambia watu vile bwana yako anakaa. We, ti wacha nimwambie, mimi bwana yangu aki siku hizi analewa kulewa. Na zamani hakuwa na, oh, masikio yanasikia kama analewa kila siku ni kumaanisha ako na mlevi wako anaanza kuwindwa. Hata hiyo mambo ingine ya kitanda nitawaambia jioni. Hata siri zenu za bedroom kaa nazo, kaa nazo. Mnaenda kwa chama, unaanza kusifu bwana yako. Ah, wa Mugai. Ah, auma wa buru. Aumaga aria ao maumaga wa ngire. Kwao nĩ gwathongomania, nĩ gwakirire, nĩ kwahori, makanjia gwethana na ũcio umaga wake. Nĩ kũrĩ ndeto cia kwaria na nĩ kũrĩ cia gũkira nacio nginya ũgathiĩ. Mnaenda kupeana stori zenu, unaenda kuambia wasichana wengine hawajaolewa, unaenda kuambia how your husband is a good man, he is a provider, vile amekuweka vizuri. Eh? Wenda we thiĩ ũmũgathĩrĩrie biũ, no ũkiuga mbu ta Rakeli. Kuna vitu zingine nyamaza nazo. Kama mtu huyo ni mzuri, ni mzuri juu ni wako. Haya. Ha? Ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ, ũrenda mũthuri wa mũndũ wa mũtumia ũmwe ũrutĩrwo kũ? Rĩu acio, na hao ndio unaenda kuambia Ruben wangu akienda hata akuje, lazima akuje na nyama. Watoto lazima Tuesday waletewe pizza, ni pizza day, alafu weekend Saturday lazima ule unaambia anatamani hivyo. Anatamani? Nitakuona hapa. Wale ambao wangependa tuombee mambo ambao ni ya siri. Utazidi kutokea hapa. Na mimi nasema pale juu, najua mambo ambayo unaombea ni ya siri, lakini ndani yako wewe ndio unajua vile ambavyo ungetaka kuambia Mungu. Mimi nikiwa pale juu naomba Mungu, wewe unatukanana.
Kio kisichana na ukikiona, hata nikikiambia stori zetu ungefikiria kinataka, na wewe uko kwa madhabahu, huwezi fikiria kinataka kitu nugu hiyo. Yaani wewe moyoni mwako kuna uchungu, na mimi nakuitishia baraka, lakini wewe mwenyewe ndio ulienda kujipatiana ulimi. Kuna vitu vya kunyamaza navyo. Bwana Yesu atukuzwe. Na hata kuna wengine ukienda kumsema ni mbaya, kuna watamtafuta na uwe ubaya wake. Usikiage bwana yako ako kwa nyumba ya wenyewe analalama kama simba. Hata ukienda usikiza hiyo nyumba unasikia akiulizwa, una miss bibi yako? Siwezi miss huyo mjinga, siwezi miss huyo. Na ni wewe tu ulijipeana. Sometimes instead of crying out loud, cry for a purpose. Rakeli hakulia tu alie kwa sababu ati analia, alilia kwa sababu kulikuwa na kusudi. Watoto wameuliwa na Herode, akajua kilio changu kitarudisha watoto Rama. Na maandiko yanasema, I think it is Jeremiah something. Jeremiah ngapi hapo? Maandiko yanasema Mungu akamwambia Rakeli, nyamaza, nitakurejeshea watoto wako. Mimi najua kupitia kilio chako kuna jambo litarejeshwa katika maisha ya jamii yako, katika maisha ya watoto wako, katika maisha ya nchi yako, katika maisha ya ministry yako. It is out of a cry of a mother. Usikubali sauti yako iende. Wacha waibe nguvu, wacha waibe character, kwa sababu wanaweza kuiba character, wanaweza kukuharibia sifa, wakuharibie jina. They can destroy your character, but they cannot steal your voice. Wamama wale mko hapa na mnasikia ni kama mko mwisho, hamko mwisho. There is still a real cry inside you. Rachel is still in you. Rachel is still there. You can cry out loud. Jeremiah 41 verse 15. 31. Hebu tupatie Jeremiah 31 verse 15. Ndio ndamaliza na hiyo. Ndio tuambiwe kama mnapumzika, alafu tena mwalimu mwingine ako hapa naye awasukume. Leo ni introduction. Leo hakuna mambo magumu. Leo ni introduction, lakini goja tu kagiza kakuje. Ehe, Bwana asema hivi.
Sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako.
Verse 16.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Zuia sauti yako.
Zuia sauti yako.
Usilie.
Na usilie tena.
Na macho yako yasitoke machozi. Maana kazi yako itapata thawabu. Nao watakuja tena toka nchi ya adui.
Ndivyo asemavyo Bwana. Wamama wanaolia kwa sababu ya jamii zao, hamtalia milele. Maandiko yanasema ya kwamba kutakuja wakati mtaambiwa, sasa usilie tena, panguza machozi na yasitoke tena, kwa sababu ulichopoteza nitakutafutia hata kwa adui. Nitakuletea, nitakutafutia kwa adui. But if you are not weeping and groaning, nothing shall come. That was my first subject for you. You still have a voice. Ũrĩ ona mũgambo. Nĩ makũiyĩire rĩtwa tondũ nĩ magũcambĩtie kũndũ guothe nginya gũtirĩ kũndũ ũngĩkomberwo mbeca. No ũtigĩtie mũgambo wa Rakeli. Praise the name of the Lord. No gũkorwo mũciĩ waku worotirwo ũkĩhakwo gĩko mũkĩmeneka o ũguo, harĩ o kaũndũ gatigarĩte gaku kũrĩra ta mũtumia. Kĩrĩro kĩa mũtumia gĩtiũragĩra. The voice of a woman is not for waste. Bwana Yesu atukuzwe. It's not for waste. Wamama, msikubali kuibiwa sauti. Kama unasikiaga ndani yako wewe ni kiongozi, stand up and lead. Stand up and protect your position. Na nginya kanitha mũndũ akanjia gũgũtindĩka, kanitha ti wa ithe. Tiru agũtindĩke agũtindĩke. Ta rĩu ũyũ nĩ atũinĩire Sunday na nĩ mũkũmũhe handũ Jacinta ainĩre atumia aya na nĩ window gũkũ. Aina ndamwĩrire nĩ waina wega tondũ ndingĩmũraga ngoro. No rĩu no korwo kwĩ mũndũ wamuonaga akwĩra atĩrĩrĩ, kanitha ti ya ithe wa mũndũ.
Na gũtungata. Mũndũ agũtindĩka ũguo na tindĩka nake. No mwĩte nginya marĩtwa ma nyamũ na rĩtwa no ũtwara. Okay, rĩu no akĩgiria gũtuĩka aca, nĩ ũgũtuĩka. No akĩgiria mũtumia ũngĩ gũthambia kanitha, nĩ ũgũthambia. No amũgiria gũtũrugĩra cai, nĩ ũkũruga. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ andũ matindĩkaga mũndũ nyũmba ya Ngai nĩ tarĩ o tu marenda muoyo. Ona ithuĩ nĩ tũrawenda, reke ndungate. Rĩu ũragiria atumia aya mahunjie wĩke atĩa? Allow them to serve God. Allow them to stand in the gap. Allow them to be in ministry. Kama mwanamke anaweza hubiri, apatiwe nafasi. Kama anaweza imba, apatiwe nafasi. Kama anaweza simamisha madhabahu, apatiwe nafasi. That is her position in godliness. Eh? Atĩ rĩu tondũ nĩwona mũndũ nĩoka na maĩ, nĩ anjĩkĩrĩra haha, ũkanjia gũkunya arĩa angĩ, arenda kwamũrwo, arenda kwamũrwo, arenda kwamũrwo. Ehe. We nĩ andehera maĩ, ndũkĩrehe gĩtheri arĩ we. Sababu hiyo ndio tu shida inakuwaga ndani ya wamama. Wamama sio wengi wanapenda kuona mtu akiinuka. Na ndio niliambia Reverend Joan siku ingine, nilikuwa Nakuru. Nilikuwa Nakuru nikaambia Reverend Joan, wewe ushukuru Mungu sana ya kwamba nyuma yako ninaonaga wamama wamekushikilia na wamesimama na wewe kabisa. Sio wengi wanaweza shikilia mwanamke mwenzao. Bwana Yesu atukuzwe. Wanaume they are so so generous. Inui muthuri waku no oke mũrĩu na arĩte nyama na ndanahũthĩra mbeca ciake. We ndũnjĩre nĩ atumia igana merega kũnyitana magekĩranĩra kiro 5. No njĩre ekaga mathabu macio ti niĩ njikare thĩ ndĩanĩre nao tikabangũre kĩratũ nawe ũkagũra karatũ gaburati gakauma na rũciũ nĩ riũa. No athuri ageraga harĩa athuri akamũrĩa haiya kauma na kaũndũ akĩrwo ndũikare thĩ ona ndethambĩte guoko nyama-inĩ akerwo na haya kĩndũ ĩtia maĩ akerwo ĩtia haha kĩndũ ĩka atĩa. Nyonia gĩikaro kĩrĩgwo gĩa atumia. Bwana Yesu atukuzwe. Nyonia gĩikaro kĩrĩgwo gĩa atumia. Tarĩki ona tũthuri tũraringa mĩaka 140 wakora mũhaka-inĩ gakĩrumana. Ndaiga mũndũ ũrĩa ũgũtonya mũgũnda ũyũ no ngũmũraga. Hĩndĩ ĩyo mũka aramererwo harĩa akuire. Mũcoke mũihũragie gũkũ atĩ atumia makuaga tene nĩ gũciara. No augire maandĩko-inĩ twerirwo Jakubu akuire rĩ, ĩ mũka nĩwerirwo akake nĩwerirwo makuire rĩ, no Jakubu nĩwĩragwo nake Jakubu agĩkoma na maithe make, no mũka ndũririkanagio akuire rĩ. Nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũikara biũ, no thĩna wanyu mathabu nĩmo mwĩ maingĩ gũkĩra mau. Twaraga mũtumia hoteli ona mũtikarĩte na nĩwe wamũtwara tiwe wagũtwara, akoya menu keragwo, "Hi madam, this is the menu, you can have a look at our menu." Kanja gũikũrũka ũũ na kara agetha harĩa he thate hau niho arenda kũrũgamĩra, agetana mwendia ndagĩka ĩmwe kwĩ mandathi tinia matatũ mboco nĩ kũrĩ tĩrĩria igũrũ rehe icio igũtũrie igũtũrie na mũthuri gwagũthĩte thubu ikombe na rũthĩa mwena kagacũthĩrĩria riko ona ũrĩa maĩ marerete nyeni igũrũ kamũria wa mũngai nĩ ũkũrĩa ũrĩa ndĩraigua ndeo nĩ kĩndũ ingĩhutia na ndakwĩra mwakoma erũrũka ũkarigwo katwaigire mbucĩrĩ ũrĩrĩ tondũ atumia nĩ mwaremirwo kwĩmenyerera. Nĩ inyuĩ mũrakama mũgatwara iria ndĩri no kandi-inĩ nĩ niĩ mwandĩke, mũgatua macani no kandi-inĩ nĩ niĩ mwandĩke. We umaga ona wĩra umaga na bonus yaga yauma ũkamwaga mweri agacoka hau ahũrĩkĩte. Baba nĩ ũkũrĩa? Nĩ ũkũnyua? Nĩ ũgũkoma? Ndingĩwona mwĩtoro nĩguo anjagia kwĩgarũra. Hĩndĩ ĩyo ngiri magana macio hatirĩ mũragi ũrarĩ kũ ithe wa nduati ũranjũria kũrĩa ndĩrarĩ niĩ njemanĩtie na caitani na maitho Rĩu caitani nĩ mũhiki ũrĩa ũramũire mbeca irĩkũ? Na mũthuri waku ndangĩkwĩra nĩahetwo mũcere, na ndangĩkwĩra nginya hĩndĩ akomete handũ ahetwo mũcere no magana macio nawe na tha iria ciaku. Wũi, horera horera, nĩ tũgwetha ingĩ. Itionagwo nĩ ithayo, ithuĩ tũtirĩ ũgũta. Ũkarera thĩna ũngĩ ũtare ithe ti mweri wena mwaheo bonus, ona wenana ũtarehe mweri ũmwe mũtagakorwo inyuĩ mumaga ona kũrũma na nĩ mũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtha nĩ wĩihũraga irio ciothe igathira, ciana igakũri ciaku cia mami rĩai ndĩ mũhũnu, ũkararĩra. That is the mother. Ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio, nĩwe mũtumia ũrĩa ndĩraria ũhoro, mũtumia ũrĩa wonaga mwana wake amũrorete ũguo akĩenda gũikia nyama kanua akane mwana, nona mwana ti kũhũta e mũhũtu, no nyina eka atĩa? O mũtumia ũrĩa ũkarangaga nyama o matanamba gwĩkĩra ciao Joeli, Joeli nĩ maĩ, ũtanamba gwĩkĩra cianyu maĩ, ũkamba kũrutĩra mũthuri tũtano twĩna gatũngũrũ na kanyanya. Ciana nĩ mũtumia ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Mũtumia ũcio aterora netigĩrie mũgambo wa kũrĩrĩra maũndũ marĩa matarathiĩ wega mũtũrĩre-inĩ wake, nĩ egũtindĩkwo mũno nĩ situation. That woman should cry again. If that woman was silent, she has to cry again. If she has gone short of her words, she has to cry again. Mũtumia ũcio mũhinyĩrĩrie rĩu no nginya akae rĩngĩ nĩgetha Mwathani oke amwĩre atĩrĩrĩ, ndũkarĩre rĩngĩ rĩu, ona maithori maku matikoime, nĩ tondũ kĩu ũratunyĩtwo ona gwa thũ nĩ kũrĩ, nĩ ngũkũgĩrĩra ngũcokerie. Ngai aroreka mũcokerie kĩrĩa gĩothe gĩathiĩte, kĩrĩa kĩratũmire ũke conference ĩno, na ukaambia Mungu, nikitoka hii conference, Baba nirudishie furaha yangu, hiyo furaha irejee. Ukaambia Mungu, nikitoka hiyo conference, watoto wangu ambao wamepotelea katika ulevi na bangi warudishwe katika mikono yangu. Mimi natangaza watarudi katika jina la Yesu. Wale wanasema nikirudi nyumbani uhusiano kati yangu na mume wangu urudi vile ulikuwa siku ambazo tulifurahi, nimesema katika jina la Yesu, kwa sababu ya kilio chako, hiyo uhusiano irejee katika jina la Yesu. Ambia mwanamke mwenzako, Raheli atalia tena. Simameni kwa miguu yenu ili tuweze kuomba katika jina la Yesu. Ambia huyo mwingine ndananoga. Ndũrore ũcio ũngĩ mwĩre ti kũnoga noga. Mwĩre nĩ mũgambo wa ũtukũ. Mwĩre gũkũ ũtukũ nĩ thandĩ thandĩ. Amen. Ambia mwenzako Raheli aliye tena. Mwambie Raheli atalia tena. Mwambie mambo hayatabadilika kama Raheli hatalilia Mungu. Mwambie naweza kosa kufanya mambo mengine, lakini Raheli lazima atalia na hali yake lazima itabadilika. Nataka ufunue kinywa chako umwambie Mungu, nirudishie neema ya maombi. Just open your mouth and tell God, Father, the grace of intercession in my life. Ĩra Mwathani ndagũthaitha he hinya wa kũrĩra rĩngĩ, nĩgetha o ta ũrĩa Rakeli arĩrĩire ciana ciake nginya akĩrema gũkirio, o nginya rĩrĩa Ngai okire akĩmũkiria arĩ we mwene. Ĩra Ngai ndagũthaitha njokeria mũgambo wakwa, njokeria kĩrĩro kĩrĩa ndarĩraga maũndũ